Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikueleze kwa kina vile mambo yalivyo kisiasa humu nchini. Kisha baadaye, baada ya kukueleza, nitakuwa na changanua moja kwa moja hii inamaanisha nini kwa mtazamo wa tatu wa kisiasa. Karibu na asante, nashukuru watazamaji wote na wale ambao wamesubscribe. Mungu huyu anapobariki wengine, nanyi awakumbuke, awabariki na awafungulie milango ya mibaraka zake katika maisha yenu. Karibu ili nikufahamishe zaidi. Rais William Ruto alimtembelea Uhuru Kenyatta siku ya Jumatatu wiki jana nyumbani mwake Ichaweri, Gatundu, kaunti ile ya Kiambu. Walikutana, yale walizungumza ni mengi ya kuleta uwiano na umoja katika taifa letu la Kenya. Hapo tunashukuru na kusema asante. Lakini kuna madai ambayo yameonekana yakisema na watu binafsi humu nchini, na hata kuna gazeti ambalo liliweza kuchanganua la The Star liliweza kubaini ukweli halisi wa mambo na kusema huenda Muhoho Kenyatta ambaye ni kakake aliyekuwa rais wa Kenya wa nne Uhuru Kenyatta kwamba atakabidhiwa nafasi ya kuwa waziri katika serikali ya William Ruto, vile gazeti hilo liliweza kudai. Baadaye huenda atatwikwa jukumu la kuwa naibu rais wa Ruto ikifika 2027. Lakini sasa familia ya Kenyatta imezungumzia msimamo na wa mtoto wao Muhoho Kenyatta kuwa waziri katika serikali ya William Ruto. Ni kipi hiki ambacho kimezungumzwa sasa hivi? Kabla niendelee, nashukuru sana kwa kutazama kanda hii, na niko na ombi moja. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele. Bonyeza hicho kengele ili usikose kupata kanda mpya pindi tu ninapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Naomba pia usisahau, please, narudia please, please, usisahau kutupea a like, yaani a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Asante, barikiwa kwa kutii ombi langu na karibu nikueleze zaidi. Sasa baada ya hayo yote kusemekana kwamba Muhoho Kenyatta atakabidhiwa nafasi ya kuwa waziri katika serikali ya William Ruto, katibu mkuu wa chama cha Jubilee, ukumbuke chama cha Jubilee, kiongozi wa chama hicho ni aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, lakini katibu mkuu Jeremiah Kioni amejitokeza na kuzungumzia hayo ambayo yanaendelea kuendeshwa humu nchini. Tumsikize vile amesema kuhusiana na familia ya Kenyatta.
Nobody wants to mention Muhoho Kenyatta na kumweka kwa cabinet. If you ever wanted to be in cabinet, angeingia kitambo. Kama hauna kuandika, tafuta jina lingine weka hapo. Hata andika jina yako, wachana na yake. They are not interested in some of those things. We are just trying to ruin people's names. Jubilee Party ambayo ni chama kubwa, na kwanza mwenye anasimamia one of the wale wanasimamia National Elections Board Bishop ni Catherine Barasa. This is a member of the National Elections Board ya Jubilee. Na nataka kusema ya kwamba tutasimamisha watu kila pahali. Jubilee haiungani na UDA. We have no time to go and join UDA. We are not getting there. We will remain in opposition. We will represent the people's view. Zile vitu Uhuru aliambia Ruto ni zile tumekuwa tukisema na tutaendelea kuzisema. Kwa hivyo hamna sisi ati tunatikika kidogo. Sisi tuko pale pale. We were there and we will remain there and we will fight for the people all the way to the end.
Sauti hiyo ni ya Jeremiah Kioni. Ukumbuke chochote kile ambacho chama cha Jubilee kinafanya huwa anajua na Uhuru Kenyatta anajua. Sasa mazungumzo yake yanamaanisha kile ambacho amezungumza, nadai kwamba Uhuru Kenyatta anakijua kwa sababu amesema hivi: hayo yote yamezungumzwa kuwa Muhoho Kenyatta atakuwa waziri. Familia ya Kenyatta is not interested in Ruto's government. Yaani hawataki na hawana nia ya kuingia katika serikali ya William Ruto. Kumaanisha amedismiss Yale ambayo Wakenya wamekuwa wakisema Muhoho Kenyatta atakuwa waziri wa Ruto wasahau kwa sababu hawataki kiti hicho. Namba 2, amesema ya kwamba chama cha Jubilee hakitaingia kamwe kwa serikali ya William Ruto, na amemaliza akisema ya kwamba hawana muda wa kuungana na Ruto na wao wako katika mrengo huu mwingine wa upinzani to keep the government on toes. Now, I want to put this into perspective ninapomaliza. Swali ambalo tunajiuliza, point number 1. Matamshi ya Kioni Jeremiah ambayo amezungumzia familia ya Uhuru Kenyatta yanamaanisha nini? Point number 1. Uhuru Kenyatta, ama niseme familia ya Jomo Kenyatta, hawataki kuungana kisiasa tena na William Ruto kufuatia matamshi ya Jeremiah Kioni. Ndio kuna makubaliano, ndio kuna uchanganuzi nilifanya kati ya hotuba ambayo ilitolewa na Rais William Ruto wakati alienda Ichawili na hotuba ile press release ya Uhuru Kenyatta. Nikaona kuna tofauti kati ya kile ambacho Ruto aliandika kwa mtandao na kile ambacho Uhuru aliandika. Kumaanisha kulikuweko na tofauti kidogo, lakini kwa siasa ni kama hawataki kuingia kwa siasa. Nikifuatilia haya yote Jeremiah Kioni anasema, kumaanisha it will be difficult for Jubilee Party to endorse Ruto's re-election 2027. Nikifuatilia vizuri kwa mtazamo mwingine. Point number 2. I think somebody somewhere wanted to test waters. Najua in geography tuko na waters, lakini in English we don't have waters, we have water. But geography niliambiwa waters inatumika. Lakini kuna mtu fulani mahali fulani alitaka kujua ikiwa ndio tuliongozwa na Jomo Kenyatta, tukaongozwa na mtoto wake Uhuru Kenyatta, tukimleta maybe Muhoho Kenyatta, wa Kenya watareact kivipi? Sasa wametazama huyo, maybe somebody somewhere wanted to know how Kenyans are going to react ikiwa Muhoho Kenyatta atarudishwa kwa siasa. Nadai hivyo kulingana na vile natazama mambo haya yote kulingana na mtazamo wangu wa uchanganuzi. Point number 3. Ruto kukutana na Uhuru Kenyatta ni sawa, lakini Jeremiah Kioni naye amezungumza. Hii inamaanisha kulingana na mtazamo wangu wa tatu ni kwamba Ruto yeye alikuwa anataka kuwin familia ya Kenyatta. Ukumbuke kwamba 2013 Ruto na Uhuru Kenyatta walikuwa pamoja, ni marafiki ambao wanaelewana kisiasa, wakaongoza taifa kwa miaka 10, baadaye wakageukiana, lakini Ruto akachaguliwa kuwa rais. Sasa alitaka kurudisha ule uhusiano wa zamani wa kisiasa, ingawa Mlima Kenya inasema ya kwamba ishaamua ili kuendelea, lakini nia ya Ruto ni kuleta uwiano vile alisema ye mwenyewe, na vile siasa ziko, yule ambaye ako mamlakani anamtembelea yule aliyekuwa kutafuta ushauri hapa na pale, kuongea ili kuleta nchi pamoja. Kwa hivyo I think rais yeye alitaka kuwin ama kurudisha urafiki uliokuwa kati yake na familia ya Uhuru Kenyatta. What do you think, ladies and gentlemen? Kufikia hapo ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, na kuomba tu kwa heshima kubwa na unyenyekevu ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Usisahau kutupea a like, ukipenda thumbs up, na tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Bye bye.
Ladies and gentlemen, be blessed. God bless Kenya. God bless you all.